Unajua wengi tumezoea kumuona Kajala akiwa na muonekano wake wa kunyoa na nini, lakini mara kadhaa pia tumemwona akiwa ame blonde. Tunasemaga ku blonde zile nywele, eh? Anakuwa kavaa wig na nini. Sasa nasemaga, kumbe kote kote anakuwa comfortable, eh? Akivaa wigi, akivaa, I mean, akinyoa anapendeza kote na anakuwa comfortable bana. Kumbe ni mazito. Anayemlazimishaga kuvaa hayo mawigi ni binti yake Paula. Na yeye mwenyewe huwa ana mind kinoma. Muda wa kutoa hilo wigi huwa anamlani sana binti yake. Like, huyu mtoto mjinga sana. Kwa nini ananiwekea mimi haya mawigi? But then nimekutana na hii video inayomuonyesha Kajala akiwa anahangaika kulitoa wigi lake. Yaani anahangaika kurudi kwenye muonekano wake ule wa kuwa tu na nywele zake amekata, ameweka bleach safi. Haya mawigi wigi kumbe ni Paula anamlazimishaga mama yake kuyavaa. So hapa anahangaika na hili wigi like, we Paula ndo umesababisha nivae haya manywele. Anang'oa hiyo gundi, utaona huruma kwanza hiyo gundi inavyotoka kwenye ngozi. Lo, urembo huu basi tu tuonekane warembo. Ila tunapitia magumu ndugu yangu. Anyways, muone Kajala hapa akiwa anahangaika na hilo wigi kulivua, lakini pia lawama zote anamtupia binti yake kwamba we mtoto, yani we mtoto ndo umenifanya nionekane kama kichaa sasa anavyohangaika kutoa hilo wigi. Lakini pia Paula na mama yake Kajala wamekuwa na bondi nzuri sana. Nafikiri watu wengi wanasema wana copy kwa kina Kim Kardashian na nini, na wao wamejipata kwenye bond ya mother and daughter, na unaona kama hivyo na kumlazimisha mama yako avae. Anyways, Kajala ni aina ya huyo mama ambaye yuko karibu na binti yake, kwa hiyo anaweza kumlazimisha kuvaa hivyo vitu. Lakini piga hesabu wewe na mama yako nyumbani, like unamwambia mama vaa hii wig na nini, utapigwa kwanza na ndala, hata sitaki kuwaza itakuwaje. Lakini ndio hivyo. Angalia hii video, Kajala akiwa anahangaika kuvua hilo wig ambalo Paula amemlazimisha kulivaa. I just like this bond, mother and daughter. Wanaongea vingi sana. Nafikiri mwanae anakuwa mwepesi kushare na yeye vitu vingi. Though sijui huko mtandaoni wanajaji vitu vingine, lakini so issue. Tazama hii video afu drop your comment there. Bye bye.
Mimi Yesu Maria na Yosefu yamenishinda. Ngozi yangu. Ngozi. Sio wewe mama, ngoje. Sasa nifanyaje? Ui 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 ui. Paula ni mtoto mshenzi, alaaniwe na serikali
Kisa. Kisa.
kwa kunibandika nywele. Finally. Jamani. This is me.